Ukiona mara kwa mara unaota ndoto za kijijini kwenu au eneo ambalo labda uliwahi kuishi zamani ukiwa mdogo na saizi umekuwa haupo tena kwenye hilo eneo, labda uko mkoa mwingine au uko nchi nyingine au uko mji mwingine, lakini mara kwa mara unaota ndoto za eneo ambalo uliwahi kuishi zamani ukiwa mdogo, kila wakati unaota ndoto za namna hiyo, hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu inayokuonyesha kwamba hiyo ndoto sio ya kuipuuzia, ni ndoto ambayo inahitaji kushughulikiwa kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unaota ndoto mara kwa mara ya eneo lako la zamani ulilowahi kuishi, it means kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna muunganiko wa nafsi kati yako wewe na lile eneo. Ina maana kuna shida fulani ya kiroho ambayo inakwamisha maisha yako ya saizi inayosababishwa na eneo ambalo uliwahi kukaa zamani. Hasa haya mambo ni ya kiroho kidogo, hivyo unahitaji msaada zaidi wa kihuduma ili uweze kukaa sawa na kuweka huru. Kwa kama una shida ya namna hiyo, unaweza ukatafuta mhudumu wa kiroho katika eneo ulilopo, Mungu akamtumia kukusaidia na ukaweza kuvuka kwenye hilo eneo.